Fernandes Barasa amefanya mkutano na viongozi wa chama cha ODM kutoka maeneo bunge 12 katika kaunti hiyo kupanga mikakati ya uchaguzi ujao mashinani wa chama hiki cha ODM. Akihutubia wanahabari baada ya mkutano huo, Barasa amesema kuwa Kakamega imejitayarisha kikamilifu kuendeleza uchaguzi wa haki na amani ikizingatia maagizo ya uongozi wa chama cha ODM. Aidha, Gavana Barasa ambaye pia ni mwenyekiti wa kaunti ya ODM amesema uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika tarehe 27 mwezi huu unalenga kuwachagua maafisa 30 katika kila kituo.
Yeah. Tumekuwa hapa na mkutano na viongozi wa chama cha ODM katika branchi zote 12 za Kakamega, akiwemo Youth Women League na chair wa kila constituency ambayo tumekuwa hapa. Na jambo la muhimu ambalo tumezungumzia siku ya leo ni kuhusu uchaguzi wa grassroots ambao tunajiandaa wiki ijayo tarehe 27. Tumekubaliana kama viongozi wa ODM hapa Kakamega ya kwamba ODM ni chama moja na hatuna camp za ODM, hatuna ODM A na ODM B. Hiyo ni muhimu sana kwa vyombo za habari, na sisi kama viongozi tunataka uchaguzi ambao ni wa amani, na vile tuliambiwa na party leader wetu ya kwamba mambo ya grassroots elections kwa chama kubwa cha ODM ifanywe kwa njia ya amani, na haswa tutatilia mkazo consensus katika polling station zetu zote.
Serikali.